Ajali ya treni nchini Pakistani imewaua watu wasiopungua 38 na kujeruhi wengine zaidi ya watu 100. Naibu kamishna wa wilaya ya Ghotki, Mohamed Osmani Abdara nchini Pakistani amesema idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na ajali ya treni kusini mwa nchi hiyo imeongezeka na kupindukia watu 100 na karibia watu 38 wamefariki dunia. Akizungumza na waandishi wa habari, Abdara amesema kuwa wafanyakazi wa uokoaji wanaendelea kujaribu kuwaondoa abiria waliokwama ndani ya mabaki ya treni hiyo na huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Maafisa wa usafiri wa reli wanasema kulikuwepo na zaidi ya watu 1,000 ndani ya treni mbili ambazo zimegongana baada ya kwanza kuanguka kutoka katika njia ya reli. Waziri wa habari wa Pakistani Fawad Chaudhry amesema kwenye taarifa yake kwamba ni mapema kusema ikiwa ajali hiyo imetokana na matatizo ya kiufundi, uzembe au uharibifu wa makusudi, akiongeza kwamba uchunguzi kamili utafanyika. Hiyo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.